Wa Jeshi la Kujenga Taifa amewaita vijana hawa waliomaliza elimu ya kidato cha sita kwa shule za Tanzania bara kujiunga na mafunzo pale wanapoanza kuripoti, na ikumbuke kwamba ni tarehe ya jana ndio vijana hawa wameanza kuripoti kwenye makambi yote ya JKT nchini Tanzania. Watu wenye nia ovu wametoa clip ambazo clip hizo zinaonyesha kwamba ndani ya makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa kuna mateso, kuna manyanyaso, kuna udhalilishaji hususani kwa vijana wetu wa jinsia ya kike. Ni kwamba hiyo hali katika makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa haipo, na kama ambavyo nimetoka kuelezea katika maelezo yangu kwamba mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa yanazingatia sheria, kanuni, taratibu, mila, desturi na tamaduni za Kitanzania. Lakini pia hata wale wakufunzi ambao wamepewa jukumu na dhamana ya kuwalea vijana hawa wamekuwa ni waadilifu na wenye weledi mkubwa kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapatiwa mafunzo muhimu sana kwa ustawi wa vijana wenyewe, lakini pia vile kwa ustawi wa taifa letu. Wale wote ambao walihusika na uenezi wa uzushi huo, kama nilivyosema, Jeshi la Kujenga Taifa kwa kushirikiana na mamlaka nyingine zenye kudili na wahalifu wa aina hiyo watachukuliwa hatua kali kabisa za kinidhamu. Kwa hiyo tu niendelee kusisitiza kwamba wazazi, walezi pamoja na vijana wasiwe na hofu kabisa, kwani JKT limejipanga na limeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba mafunzo kusudiwa yanawafikia vijana wetu na kuweza kuwajengea ukakamavu na kuwa wazalendo kwa taifa letu.